Raha zaidi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini najisikia raha zaidi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu haya yalizungumzwa kwenye ilani ya uchaguzi. Mimi pamoja na viongozi wenzangu ni watekelezaji wa yale tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi. Hata mimi nashangaa haya tumeyawezaje? Ndiyo maana nasema tunamshukuru sana Mungu. Mungu ni mwema na Mungu anatupenda Tanzania. Wemi ndege kama hii oh gosh, inashuka hapa, kwa sababu ni lazima tujiulize kwa nini hayakushuka zamani. Huo ndio ukweli bila kuficha. Kwa nini midege hii subiri Magufuli awepo ndio ishuke? Ndio maana nasema hii wakosha. Wazaramu oye! Dar es Salaam oye!
Mabalozi oye! Nyumba kumi oye!
Yenu kwa ufanisi na weledi. Ninafahamu kuna malalamiko mengi yanayotolewa na baadhi ya wateja kuhusu ucheleweshaji wa safari na kuambiwa ndege imejaa ili hali bado kuna viti viko wazi. Wakati mwingine lugha inayotumiwa na baadhi ya maofisa sio nzuri. Naomba mjirekebishe, na nisingependa kusikia tena malalamiko kutoka kwa wateja. Wateja ndio waajiri wenu, lazima muwahudumie kama wafalume. Pili, endeleeni na mkakati wenu wa kupanua mtandao wa safari zenu ndani na nje, na kwenye hili sina tatizo, na muendelee kushirikiana na bodi ya utalii na mashirika mengine. Kwanza kwa management na utumishi wa ATCL, tekelezeni majukumu yenu kwa ufanisi na weledi.
Kuanzia kesho au kesho kutwa, mkiila na ninyi mjue mnaliwa. Mtama oye! Halmashauri hii haitaitwa tena halmashauri ya Lindi vijijini, itaitwa halmashauri ya Mtama. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Haya ni maagizo niliyoyatoa, nitayatoa leo kwa waziri anayehusika, Waziri Jafo wa TAMISEMI, ili aweze kuyashughulikia kwa mujibu wa sheria. Kuna changamoto pia kwenye halmashauri zingine kama mbili tatu, halmashauri ya Tarime ya Bunda na halmashauri ya Korogwe nayo ina changamoto kama hizi ambazo tumezitatua leo. Waanze kujiandaa kuzitatua ndani ya siku 15. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mtama oye! Mtama oye! Madiwani wako wako wapi? Hebu sogea hapa bana. Sogea tu hapa hapa. Wewe unaitwa nani mzee? Hebu mpe mic.
Mheshimiwa Rais, naitwa Mheshimiwa Diwani Asani Omari Kunyong'onyea
Huwa ni wa chama gani?
kupitia Chadema.
Na wewe
Rajabu Hassan Mfaume ni diwani wa kata ya Majengo kupitia Chadema.
mnaonaje huu utendaji wa serikali? Ni mzuri mbaya?
Tunaunga mkono, huko safi.
Safi kabisa. Na wewe unasemaje kunyong'onyea? Au unanyong'onyea au unyong'onyea?
Hapana, Mheshimiwa Rais, nirejee kauli yako uliyosema.
Ndio.
Mimi nilikuwa mgombea wa udiwani kupitia CCM, lakini yakatokea hayo uliyosema kutokukubalika, nikahamia upande wa pili. Kwa hiyo kutokana na namna unavyowajali wananchi wa hali ya chini, hauangalii siasa, unaangalia kuwahudumia watu wanyonge. Naiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa utendaji wako wa kazi. Tunaona na leo Mtama hawatalala usingizi kwa furaha waliokuwa nayo.
Asante sana. Nikisema CCM oye nitakosea?
Oye!
Haya, asante sana. Haya, asanteni sana. Mtama oye!
Mapambano ni lazima yawepo, tutawekewa mapingamizi, lakini tusimame imara, na wasaliti watakuwepo. Kwa hiyo wapinzani hawawezi wakakosa. Inashikwa ndege ambayo imenunuliwa kwa fedha za Watanzania pamoja na fedha za mama yake na baba yake, halafu yeye kule anashangilia nafuu ndege imeshikwa. Anashindwa kuelewa kwamba hiyo ndege ilichangiwa na mama yake, dada yake, mshikaji wake, mjomba wake. Anashindwa kuelewa kwamba ile ni kodi ya Watanzania maskini. Lakini kwa kutokujua na kwa kutumiwa, unakuta anasimama pale anashangilia, nafuu ingeshikwa ndege. Ndege sio ya Magufuli, ndege ni ya Watanzania. Mimi nikifa hapa naiacha ndege pale, inawatumikia Watanzania, inawasafirisha Watanzania. Wengine wanawahi wagonjwa kumpeleka Muhimbili, anafika anakwenda kupona. Ni mali ya Watanzania, inawaleta watalii, wanapata pesa. Lakini mtu anashangilia limeshikwa. Unaweza ukajua huyo amepungukiwa kichwani, si mtu wa kawaida. Endelee kuwakemea baba askofu, muendelee kuwakemea mashetani yaondoke kichwani mwao. Mashehe muwasomee dua ili wakatambue kwamba Tanzania ni ya Watanzania wote, kwamba Tanzania ni ya makabila yote, kwamba Tanzania ni ya vyama vyote. Uwe Chadema, uwe CUF, uwe UDP, uwe una chama, Tanzania ni yako.